KASACO TV, we make it happen.
Siku zote nataka kuambia kwamba maisha ni vile ambavyo wewe mwenyewe umeamua kuwa. Usije ukamlaumu mtu kwamba sijui nini wala nini, ni wewe kwanza. Leo nimekuja na kitu kimoja tu. Leo nimekuja na kitu kimoja kwanza ambayo ni day one. Mungu akitupa uhai, ili somo litaendelea kwa vijana wenzangu waliopo nchi ya tatu na sisi tuliobaki nchi ya pili. Ni neema kubwa sana kwa wale waliopata hiyo nafasi ya kwenda nchi ya tatu, kwenda kujifunza fursa na vitu tofauti kutoka mataifa mengine ambayo sio ya kwetu, kwa sababu mimi naamini baadhi yetu walikuwa wanaamini kwamba dunia inaishia Tanzania, wengi sana, kwamba alivyotoka upande wa pili wa ziwa Tanganyika kule Kongo akarudi hapa, basi akahisi kwamba dunia ipo Kongo na Tanzania. Naanza na nyinyi ambao mmeenda huko, mmetangulia kwenda nchi ya tatu, kwamba mmechangia kwa 80% kuwafanya vijana tuliobaki kuwa mazuzu na wajinga. Nitaeleza. Pointi ya kwanza ni kwamba mmeamua, yani unaamua kuchukua maisha ya mwanaume mwenzako unayaweka mfukoni. Akutegemee kwenye mkaa, nguo, chakula, akiumwa, karibia maisha yake yote. Lastly, mwaka mpya namuuliza mwenzangu mmoja hivi kwamba oya kaka, mwaka mpya tunaishije? Akanijibu kwamba mwanangu, sijatumiwa chochote. Tujiulize sasa hapo, haujatumiwa nini? Nani akutumie? Kwamba ndugu zangu, mnaupiga mwingi sana, mnaotuma hela huku kwa ajili ya kusapoti na kusaidia watu, sikatai, lakini the way malengo yanayotumika kwenye hizo hela ndo yanachangia vijana tunakuwa wajinga sana huku. Imagine unatuma pesa zijenge kijiwe cha kuchezea ludo. Tujiulize, upo Marekani, upo Kanada, upo Australia, Uingereza, Sweden na kadhalika. Uliwahi kuona wapi vijana wamekaa sehemu wanacheza ludo? Kama unayo picha tutumie kwamba upo Kansas, mliwahi kukaa sehemu mzungu, yani Marekani, Mspanish, sijui Mexico na nini, mmekaa sehemu mnacheza ludo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nini wewe sasa kama hayo mambo huko hayapo, unafanya kazi masaa 8 kwa siku, unakuja unapumzika, inabidi kesho asubuhi tena uende kazini, alafu unataka umbane mwenzako uje umjengee nafasi ya kucheza ludo? Ina maana umemkataza asifanye kazi, asijitafute. Hilo ni kosa ambalo mnalifanya. Hili ni la kwanza, tutalijadili kwanza hili hapa, yaani nitaongelea kwanza hili hapa. Tukipata uhai mwingine nitakuja kuzungumzia jambo lingine, lakini haya ni masomo ambayo hautawahi kuyafundishwa shuleni wala kanisani. Tunayapeana mtaani tu huku hivi, na tuyazingatie. Usimfanye mwenzako awe zuzu, usimfanye mwenzako awe kama msukule, kila kitu akutegemee. No, muonyeshe namna yeye kujitafuta. Huko ndo tunataka tuelekee. Muonyeshe namna ya yeye kujitafuta, ajitafute, ili hata kama ukipata tatizo huko bado huko yeye abaki kuishi. Wenzangu, ukiumwa huko kuna watu wanateseka sana, na nyinyi ndio mmewafanya wawe hivyo. Leo ngoja niishie hapa. Naitwa Raston, TUTAELEWANA tu. Yes. Hii ni habari njema sana kwa wewe mkazi wa nchi ya Marekani. Watoto wa mjini walikuwa wanasema maandishi matatu USA. Ni msimu wa tax return, kurejesha tax ambazo tuligharimu. Kama tunavyojua msimu wake ndo umefika, na labda unajiuliza wapi ufanyiwe Huduma hiyo kwa uaminifu na kwa uharaka zaidi. Ngoja nikuibie siri mtu wangu, ni kwamba kuna state moja inaitwa Indiana. Kuna kampuni pale inaitwa K.T.S au Kashindi Tax Service, ambapo ni kijana wetu mwenzetu, tunaomba kwanza tumwamini kwenye hilo, amefanya sana huko. Nikukumbushe wewe ambaye haujawahi kufanya naye ni kwamba anajaza tax kwa utulivu na ukaribu na uaminifu zaidi. Kwa wewe ambaye ushapata W2, piga simu namba hiyo ambayo imetoka hapo, namba hiyo ambayo itatoka kwenye skrini yako. Ukishapata W2 wasiliana nao kwa ajili ya kufanya hela yako itoke kwa uharaka zaidi. Lakini pia kuna mikopo. Unaweza ukawa umepata W2 lakini hela ikachelewa kutoka kwa namna moja ama nyingine, si unajua tena. Kwa hiyo kuna mikopo inatolewa pale, utapata hela yako chapo, afu hela ikitoka baadaye unaweza kurejesha kwa unafuu kabisa. Lakini pia tumeongeza pia state. Saizi tupo Virginia, California, Michigan na Iowa. Namba za simu ziko hapo kwa maswali mengine mengi, wasiliana naye. Ni ndugu yetu, kijana mwenzetu ambaye ameamua kujitoa, ameamua kuthubutu kutusaidia sisi kujaza tax na kuzipata kwa uharaka na uaminifu zaidi.
KASACO TV, we make it happen.